Jeshi la Kujenga Taifa JKT limesema litaendelea kushirikiana na jamii na hasa wahitaji wa vitu mbalimbali ikiwemo kuwapatia vyakula ili waweze kukabiliana na upungufu walionao wa vitu mbalimbali. Kauli hiyo ya JKT imetolewa na Brigedia Jenerali Hassan Mabena wakati akikabidhi mchele, maharagwe na mbuzi kwa ajili ya kitoweo katika makao ya taifa ya watoto yaliyopo Kikombo mkoani Dodoma. Amesema vyakula hivyo vilivyotolewa na jeshi ni sehemu ya mavuno yao kwa mwaka 2023 na itawasaidia watoto hao kujikimu.
Sasa safari hii tukasema hapana, tumevuna na katika tulichovuna basi twende tukashiriki na watoto wenzetu ambao wako kwenye kituo kilichoko hapa Kikombo jijini Dodoma. Na ikumbukwe kwamba Jeshi la Kujenga Taifa liliasisiwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1963. Inapofika tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2023, yani mwaka huu, wiki ijayo JKT litakuwa linatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake. Sasa kuelekea miaka 60 tunajivunia mafanikio mengi sana kwenye upande wa malezi ya vijana, upande wa uzalishaji mali pamoja na ulinzi wa taifa. Sasa kuelekea miaka hiyo tumevuna kama nilivyosema, basi tukasema sehemu ya mavuno watakula vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini mavuno mengine waje wale watoto walioko hapa. Wako watoto ambao ni Wakristo, wako watoto ambao ni Waislamu. Basi watoto hawa pia waendeleze kulelewa na kukuzwa katika kumfahamu Mungu kupitia dini zao, wapate elimu hiyo, waendelee kufunzwa ili kusudi wamjue Mungu. Wakati huo huo waendelee kusoma kwa bidii na waendelee kufundishwa kazi za mikono.
Akizungumza mara baada ya kupokea vyakula hivyo, Kamishna Msaidizi Ustawi wa Jamii toka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Tulo Masanja, ameitaka jamii kujitokeza kuwasaidia watoto hao.
Kwa hiyo mimi labda nitoe wito kwa jamii nyingine waige mfano kwa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitoa kwa ajili ya kuhudumia hii jamii ya Watanzania inayolelewa hapa. Kwa ni jambo ambalo ni la faraja hata kwa watoto, kwa sababu ujio wa Jeshi la Kujenga Taifa umetengeneza funzo kwa watoto wetu, kwanza kupata kuelewa kwamba kuna wazalendo ambao wanazalisha kwa ajili ya Watanzania wengine wenye uhitaji kama watoto walioko hapa. Kwa hiyo wito wangu ni kuomba jamii nzima ya Watanzania kukumbuka kwa kufanya kama kila ambacho Jeshi la Kujenga Taifa limefanya kwa ajili ya watoto.
Msaada huo ni sehemu ya matukio ya sherehe ya maadhimisho ya miaka 60 ya JKT kabla ya kuhitimishwa kwake Julai 10, 2023. Roda Simba, TMC News, Dodoma.